Brief, unajua tutaki kuweka watu sana. Unaona?
Hatujaweka watu.
So, yeah. So kuna this thing imekuwa ikihappen huko Central Kenya. The people of Central Kenya, watu wa Murima.
Yeah. Eh, iliguzwa.
So Murima finally it was touched and brought down.
Eh, kibahati mbaya. Yeah, inasema
It was not only touched.
it was almost broken mazee.
So kuna this thing MPs and some of the sema tu governors, senators around watu wa huko mlima, the Central Kenya yenyewe, in any event, be it a church, be it open spaces, anywhere wanaweka anything, harambee, chama, nini, ka event tu fulani kanatokea, wanapigia the former impeached deputy president Rigathi Gachagua mwenyewe, wanampigia simu, wanamweka kwa loudspeaker, alafu and then anabongesha watu.
Yeah. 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 Ka event fulani tu. Eh. Eh, Riggy G. Eh, anabongesha, anahutubia raia.
I think kwa sababu wameona hizo clips.
Eh, for me naona hiyo ni strategy fiti kwanza in terms when it, kwa security yake, and then cause unaona last time alikuwa event fulani jo ilikuwa we maviti msi wangu maviti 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 gari kupasuliwa.
Kupasuliwa.
It was really really chaotic for a former president, vice president, I mean deputy president, unaget? So for me the reason why I think hiyo ndo strategy wameamua kuapply ni kitu like akiwa home anaweza hutubia watu wengi. So let's assume tuseme kuna mtu ako Mangata fulani saa hizi, si ndio venye tunabonga, and then ako na mbogi ya mtu kama so mbili.
So mbili, yeah.
It only needs Gachagua 5 minutes na amehutubia, si ndio?
Kweli.
Matanga fulani ametoa thao zake kani 10 nini ya hiyo matanga. Then kuna tena MP fulani sijui ako wapi, kuna jamaa fulani maybe ako show fulani, event fulani ya Wasapere, si ndio? Ahutubie. Tuseme by the time hii 8 hours yake inaisha in a day, jamaa atakuwa amehutubia almost crowd ya mtu ma 10K and above, si ni kweli?
Yes, very true.
Atakuwa amecommunicate. So unaipicture this thing it happen maybe every weekend ama every day, utapata atakuwa ametouch souls mingi. I think that's the strategy they are trying to do. Lakini for me the main thing for it ilikuwa ni security issue. Security issue na inakuwa handled vizuri hiyo tu, that there's nothing that ina justify ya kupiga masimu hivyo. Yeah man.
Na politically.
Politically
Politically.
inamsaidia juu sasa sauti yake inasikika kila kona. Juu sasa unaona kuongeleshwa na mtu kama yeye huko place remote, kuna watu wa sasa wanaanza kuingiana na yeye.
Yeah.
Yeah.
Sasa juu sahii si bado his matter iko still in court.
Okay, anaweza amua kuiachilia
Yes, the impeachment process will happen, but sasa kikoti bado inaendelea.
isha, yeah. But sidhani ati ni kitu ataiweka kwa akili saa hii. I think asha move on. Asha move on. I don't think kuna kitu yoyote anataka kugain from it, yeah.
Haya, swali yangu ni what's next for Gachagua?
Gachagua tu kazi yake sana ni kutafuta venye atapata political party ama pali ataingia, atafute mbogi yake, akuwe na ma MPs wake, ma MCA wake, watu sasa yeye anaweza jita kingpin pahali.
Si ya join hands na basi akina Kalonzo, Omtatah and the rest na akina Wamalwa.
Kalonzo. Yeah, pia yuko kwa hesabu, ni time tu. Time ndio itatel, una get? Juu sasa saizi bado ni mapema, saizi bado kitu inafanyikanga saizi ni bado unatafuta publicity. Okay, yeah, na unajimarket vizuri, anajibrandaje, unaona? Yeah, so ni time consuming, so that by the time at the end of the day pale tukikaribia my election tunakuwa tunapiga ile ndenga hivi kisa kila mtu anajua pali yako.
Kweli. Kweli.
Yeah.
So for Gachagua umesema it's a good political move.
Yeah, man, kabisa.
Yeye endelee kupigiwa tu simu, loudspeaker.
Yeah, bonge. Abonge jo.
Juu pia for security purposes, alafu na pia it's economical.
It's better that way, yeah. Yeah, to me don't.
Sasa gari tena ivunjwe.
Yani ana hasara.
Hiyo by the ana hasara.
Ni credo tu. Credo tu na labda hizo ndio za kuchanga mangata, si ndio?
Wacha yajisukume.
Kabisa.
Watu watamsupport.
Thank you man.
Haya.